Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Ni shukrani kubwa za dhati kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na furaha isiyo kifani wa kuweza tena miaka minne mitano kukutana tena baada ya kukamilisha nguzo ya saumu, na wale ambao wameafikiwa kufunga saumu ya sita ambao ndio saumu dari au siamu dari, yani saumu ya mwaka. Leo inshallah tutarudi tena ikiwa ni tarehe 2 Shawwal kuanza saumu yetu ya sita na vile vile kuanza darasa letu la kawaida kwa muda wa miaka 4 au 5. Na kawaida baada ya kumaliza Ramadhani huwa tuna darasa hili la sita ambalo sana huwa tumewashika wale makhalifa wanne. Alhamdulillah, tumemzungumzia Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu na tukamgusia vile vile Uthman bin Affan radhiallahu anhu ambaye ndiye khalifa tatu na mkwe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye pia ndio Dhunnurain, alibahatika kuoa binti wawili wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutamwelezea Al-Khalifatu Thani Sayyiduna Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Tukimaliza Sayyidina Umar tutaingia Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Kisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tukiwa hai na uzima tutakwenda pia kuwazungumzia wale masahaba wengine, hasa wale ambao ni top 10, wale ambao wamebashiriwa pepo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Ahzab aya 23 kuna watu ambao aliwasifu wakasema, minal mu'minina rijal sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qadha nahba wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Katika waumini kuna waume. Kiarabu kitwa rijal huwa ni mwanamume ambaye ulikamilika kwa sifa za ume. Waweza kuwa mwanamume lakini huyu rijal. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Waarabu kita rijali, kun rijal, manake kuwa mwanamume ambaye mwenye sifa ya ushujaa na sifa ya ume. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwasifu katika waumini, minal mu'minina rijal, katika waumini kuna waume au kuna rijal. Nani hawa? Sadaqu ma ahadullah alayhi, walimsadikisha yale ambao walimwahidi juu yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zile ahadi ambazo walimpatia Mola waliweza kuzitekeleza, wakawa wakweli katika ahadi zao. Katika hawa rijal, faminhum man qadha nahba, kuna wengine tayari washatangulia mbele za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa minhum man yantadhir, kuna wengine wanangojea kufa. Katika ahadi ambayo walimwahidi Mwenyezi Mungu ni kuwa wao watapigana jihadi fi sabilillah, Wafe katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wakenda wakapigana, wakamwonyesha Mwenyezi Mungu, wakawa kweli katika ahadi zao na matendo yao. Ndio Mungu akawasifu rijal, si hao ambao waliotangulia. Wa minhum man yantadhir, kuna wengine wanangojea, washamwahidi Mungu tu, wanangojea vita wajitolee, wanangojea mbiu ya mgambo ya jihadi waende wajitolee fi sabilillah, yani wao washajitolea mahanga mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kuna wengine washatangulia, kuna wengine mpaka leo, ndugu zetu Palestine na kadhalika, ila yaumil qiyama. Sifa zao nini? Wama badalu tabdila, hawakubadilisha ahadi zao wala msimamo wao. Hawa ndio waume. Fadhal ustadhna, fadhal ustadh Nasir, fadhal. Kisha kule mbele Mwenyezi Mungu akwambia nini? Kwamba Mwenyezi Mungu liyazi Allahu sadiqina bisidqihim, Mungu ametoa ahadi ya kuwa hawa wa kweli ambao walimpromise Mwenyezi Mungu wakatimiza ahadi zao, basi hawa waumini Mwenyezi Mungu atakwenda kuwalipa na ukweli wao, si kwamba hakuna kitu itakokufaa isipokuwa ni ukweli mtupu. Kutoka ilipoangazia alfajiri ya bi'thatun nabawiya, mtume kutumilizwa, kuna waume ambao sajalat as-saira, yani sajalat as-saira mashahida tadhiya lirijal, sera na tarehe au historia iliweza kurekodi waume ambao qaddamu litadhiyat, waliweza kutanguliza kusacrifice. Tadhiya ni kujitolea mhanga, ndio ile ikaitwa kudhahi, yani ni kuchinja, ukachinja wakati wako, mali yako, nafsi yako. Mfano mmoja tu kwamba wewe umetoka nyumbani umekuja hapa darasani, hiyo ni moja katika tadhiya. Umeacha idi yako, starehe zako, familia yako. Na dini ya Uislamu usidanganywe, dini haiwezi kwenda bila tadhiya, bila ya watu kuchinja, bila ya watu kujitolea, dini yetu haiwezi kusonga mbele. Dini yetu iliweza kusonga mbele pale zama kwamba watu walijitolea, wakaacha mali zao, nafsi zao hazikuwa zina thamani mbele ya dini, mali yao hayakuwa na thamani mbele ya dini. Wengine wakagura wakatoka Maka wakaenda zao Madina, wahajaru ila Allahi wa rasulihi. Hiyo inaitwa tadhhiya. Na kuna watu ambao walifanya tadhhiya ya kujitolea tena wa butulatin adhima, na ubingwa na ushujaa ambao uliokuwa mkubwa katika Uislamu. Hawa watu wakawa rijal, wakawa ni ansarul haqi wa din, wakawa ni ahlu fida, wakawa ni watu wa ukombozi, wako tayari kujikomboa, kumkomboa mtume na kuikomboa dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakaitwa ahlul fida. Lengo lao nini? Lirisalati lislam, walitaka kuipeleka risala na ujumbe wa Uislamu ambao ni dini ya Mwenyezi Mungu iliyopitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao ilisimama kwamba ni rahmatan lil alamin. Watu hao walitolea mhanga, wakasonga mbele, wakaleta uadilifu na musamaha, na wakaweza kurekodiwa, wakasifiwa kwenye Qurani, ambao rekodi yao inasoma ila yawm alqiyama. Yakawa hayana thamani, ikawa ni duni, wahanu, kila kitu kwao kikawa ni duni. Yale yote ambayo waliwapata, wengine walikatwa vichwa vyao wakatolewa maini yao, wengine waliadhibiwa kwa Mwenyezi Mungu, Wengine wakauawa kiunyama kama ndugu zetu wa Palestina almurabitin, ambao kwamba walijitolea. Yote nini? Fi sabili nashri da'wa wal hidayah, kuweza kuleta hidaya na kuleta dawa na kuisimamisha dini katika uhai wa mwanadamu. Katika watu hawa ambao leo tuwamzungumzia, mmoja wao ni Sayyiduna Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, al-Khalifatu thalith, khalifa ambaye kwamba ni wa pili, al-Khalifatu thani, khalifa wa pili baada ya Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, ambaye yeye aliweza kusilimu akaingia katika dini ya Uislamu, dini ilipokuwa iko katika almarhalatul makkiya, wa katika marhala ya Maka, katika da'watul islamia. Wallahi, kusilimu kwake yeye ikawa ni faraja, ikawa ni furaha katika Uislamu. Watu walifurahika, umma wa Kiislamu, katika da'wa na katika jihad. Sayyidina Umar akawa ni khalifa wa pili ambaye historia inasema hakuna mtu ambaye alikuwa mwadilifu katika wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya mwalimu wao Mtume Muhammad sallam kuliko Sayyidina Umar. Hakuonekana mtu ambaye ni mwadilifu, mwadilifu wa kisawa, dhurrai saib, mwenye maoni, mwenye vision ambazo ziliteremka aya za Qur'ani kadhaa kwa ajili ya kumuunga rai ya Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Ikawa ni mfano mkubwa Khalifat almuslimin aliyekuja baada wafati Abi Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, ikawa ndio khairu khalifa wa khairu salaf wa khairu wasiya wa khairu musinnan, na ni mtu ambaye kwamba alokuja kuifuata sunna na risala alokuja nao Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hebu tumweleze Sayyidina Umar ni nani? Siku moja alipokuwa tuko sehemu za Maka, ukatoka baadhi ya Waislamu ambao wana chuki na Uislamu. Mimi mwenyewe nawashuhudia. Wakaja watu baada ya kupiga salamu katika kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawakumpigia Sayyidina Umar kabisa, na ambao wote wawili wako upande wa kulia, yuko Abubakar upande wa kushoto, na katikati yuko mwenyewe Mtume Muhammad sallam. Mmoja katika waumini akasema alhamdulillah, kwamba wale wasompenda Sayyidina Umar tayari wanamkimbia hapa hapa duniani. Manake Mtume Muhammad sallam katika miza hasa ambayo alimsifu Sayyidina Umar akamwambia, lau ya Umar, wewe watembea katika kichochoro fajan au njia fulani, basi ule shetani akikuona yeye mwenyewe wa kukimbia. Basi akasema alhamdulillah, hawa ndio mashetani ambao wanamkimbia nani? Wanamkimbia Sayyidina Umar. Haiwezekani kwa muumini mwenye imani katika hawa muuminina rijal kama hawa ambao walijiuawa shahid, walikufa shahidi, kwa wewe utakwenda kuwachukia masahaba wa Mtume Muhammad sallam at the same time kwamba wewe wajidai kuwa una imani. Sayyidina Umar ni moja katika vipenzi vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mbali kwa yeye ni mkwe wa Mtume Muhammad sallam ambaye alimolea binti yake Hafsa binti Umar bin Khattab, ambaye kunya yake Sayyidina Umar akaitwa Abu Hafsi. Na hii ndiyo mfumo wa Arabu kutoka zamani, walikuwa na tabia ya kunya na laqab, kupeana nickname majina yao. Ni mambo ambayo yalikuwa kabla al-Islamu wa baada al-Islam. Laqab mara nyingi mtu hupewa jina kulingana na ile kazi aloifanya, akapewa jina likawa maarufu kwa jina lile la kubandika. Lakini kunya mara nyingi inakuwa ni kwa mtoto wako wa kwanza. Mfano Mtume Muhammad sallam aitwa Abul Qasim kwa sababu mtoto wake wa kwanza akiitwa Al-Qasim.
Kwa hivyo na huyu akiitwa Abu Hafsi Al-Faruq, tena wa kwanza ambaye aliitwa Amirul Mu'minina ni yeye Sayyiduna Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Sayyiduna Umar ni katika kabila la Adawi, yani Bani Adi au ukoo wa Bani Adi. Abu Bakar ni ukoo wa Bani Taimi, Mtume Muhammad sallam ni ukoo wa Bani Hashim, Sayyidina Ali ni ukoo wa Bani Hashim, Sayyidina Uthman ni ukoo wa Bani Umayya. Yani kila mmoja alikuwa na ukoo wake, lakini Makureshi wengi wanapitia kwa Kusai. Katika babu za Mtume sallam ni Kusai. Ukipitiwa kwa Kusai unaitwa Quraish, na kama ukipitia kwa Kusai unaitwa Kinaniyo, yani Bani Kinana. Hii ndio historia yao. Laqab ambayo alipewa kwa kazi yake tukufu akiitwa Al-Faruq, na sitapenda kuizungumzia sasa, nitaizungumzia huko mbele kwa nini Saidna Umar kuitwa Al-Faruq. Khalifa wa pili miongoni mwa kibaru sahaba, masahaba wakubwa, na ni katika masahaba ambao walikuwa na personality hali ya juu, walikuwa na haiba na utisho katika hali ya juu kabisa. Mbali alikuwa ni kiongozi miongoni mwa viongozi kabla al-Islam wa baada al-Islam. Na nikisema hivi kwa sababu Mtume Muhammad sallam katika mustashari mmoja alomweka mstari wa mbele mmoja kwa sababu ya Saidna Umar, kwa sababu ya kupenda haki na uadilifu. Na kusilimu kwake Saidna Umar ilileta athari sana na impact katika Uislamu na nufudh. Waislamu wakawa na jambo, wakiamua kupitisha jambo wakawa wamepitisha. Vile vile Saidna Umar katika manakibu yake ni ahadu almashhud au almashhudina lahum biljanna, ni katika wale ambao waliobashiriwa pepo. Mtume Muhammad sallam aliwabashiri baadhi ya masahaba akasema fulanu fil janna, fulanu fil janna, na yeye ni mmoja katika wale ambao waliobashiriwa pepo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali alikuwa katika ulama, alikuwa na methali zake za hikma na busara. Tena katika watu ambao ni mstari wa mbele anasifiwa katika zuhad, moja katika zahidin. Kuna watu wana sifa ya zuhad. Sifa ya zuhadi ni watu ambao walipa mgongo ulimwengu, hawapendi starehe za ulimwengu. Siku moja alipokwenda kuftahiwa Sham, Muawiya alipokuwa yeye ni governor, alipokuja akaingia ndani kuwatembelea magavana wake, alikuta mazulia mapalace. Saidna Umar alikasirika sana, akamlaumu sana Muawiya, akamwambia la, Muawiya lazima sisi tuwe, ya Umar lazima sisi twende na wakati wake. Saidna Umar alikuwa kilala chini, yeye ni khalifa. Saidna Umar kwa kanzu yake na viraka. Huyu ndiye zahid, huyu ndiye zahidi mkubwa. Baada ya Mtume Muhammad sallam alikuwa ameupa mgongo ulimwengu, hana haja ya ulimwengu, na shilingi ya Baitul Mal ilikuwa hawezi kuichukua, ni haramu kwake kwa sababu ya uchaji Mungu wake na zuhudi kubwa aliyokuwa nayo Saidna Umar radhiallahu anhu. Aliweza kutawala khilafa baada ya kifo cha Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, yani ambayo ilikuwa ni wakati ambao kwamba ni 634, yani 634 mwezi wa August tarehe 23. Almuwafiki Kiarabu ilikuwa ni tarehe 22 Jumada Thania mwaka wa 13, mwaka wa 14. Saidna Umar wakati wa khilafa zilizopita, yeye alikuwa kama ndiye kadhian khabiran, alikuwa ni kadhi aliwekwa ambao mwenye experience na mwenye khibra kwa hali ya juu. Amesifiwa kwa uadilifu wake na kupenda kuwa na insaf katika dhulma ambazo wanafanyiwa watu. Mara nyingi ikitokea jambo lolote la dhulma, mara nyingi alikuwa akiendewa Saidna Uthman, Saidna Umar radhiallahu anhu, wakiwa ni Waislamu, wakiwa si Waislamu. Bali riwaya tuambia Mayahudi na wasokuwa Waislamu walilia Wakati wa kifo cha Saidina Umar radhiallahu anhu, wakasema hatupati tena kiongozi ambaye kwamba ni mwadilifu zaidi ya Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Na hii pengine ni moja katika sababu za kuitwa kwamba yeye ni Faruq, liannahu yufarriqu baina alhaqi walbatil. Saidina Umar alizaliwa mwezi wa Mei kizungu mwaka takriban 590, ambao ni mwaka 40 kabla alhijra. Ni watu wa Tihama, yani watu wa Makka ambao zamani kiitwa Shibul Jazirati al-Arab. Na nasaba yake Saidina Umar radhiallahu anhu, jina lake kiitwa Khattab, baba yake yeye ni Umar bin Khattab bin Nufail bin Abdul Uzza katika Bani Adi. Yeye na Mtume Muhammad sallam wanakutana kwa babu ya Adi bin Adi. Saidina Umar ameoa wake, akuoa mke mmoja. Na ukitizama historia ya masahaba wengi, sisemi na nyinyi pia muoe, ni sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini masahaba wengi wameoa wake wengi. Ukiangalia tarehe, wameoa wake wengi. Alikuwa na ndugu yake mwingine akiitwa Zaid bin Khattab, na alikuwa na dada yake mwingine akiitwa Fatima binti al-Khattab. Mamake katika Bani Makhzum au Makhzumia, ni katika kabila ambalo pia lilikuwa linaheshimika wakati huo. Mke wake kiitwa Ghariba binti Abi Umayya, ana mke mwingine akiitwa Umm al-Kulthum, alikuwa na mke mwingine akiitwa Zainab binti Mad'un, Jamila binti Thabit, Atika, Ummu Hakim binti al-Harith. Na vile vile katika wake zake pia mmoja alimoa binti ya Saidina Ali ambaye akiitwa Umm al-Kulthum, japokuwa baadaye sheria au sera inasema kwamba alimwacha Umm al-Kulthum binti Ali bin Abi Talib. Alikuwa na watoto wengi. Katika watoto wa kwanza mwingine akiitwa Abdullah, ndio ambaye kwamba Abdullah bin Umar katika wale Abadil, Atika binti Zaid, vile vile akiitwa Zaid al-Akbar, alikuwa na Zaid al-Akbar, Zaid al-Asghar. Ukiangalia kama Saidina Ali na vile vile Saidina Umar, watoto wao mara nyingine wakiwapa majina yale yale. Mfano anaitwa Muhammad, wa kwanza ataitwa Akbar, akipata mwingine anamuita Muhammad al-Asghar au Muhammad al-Awsat, wakati mdogo ndio ambao kwamba walikuwa wakifanya wao. Kwa hivyo yeye aliita jina la ndugu yake Zaid, akamwita Zaid al-Akbar, kuna Zaid al-Asghar, kuna Hafsa vile vile kama alivyozungumza Abdurrahman al-Akbar na wengineo. Saidina Umar alizaliwa baada ya Amul Fil kama vile Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lakini yeye baada ya Mtume sallam kuzaliwa, alizaliwa yeye baada ya miaka 13. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallam ni mkubwa wake kwa miaka 13, na alikuwa na daraja na heshima Saidina Umar katika ujahilia, na kama tulivyosoma sera yake, alikuwa katika maadui kabla Uislamu, lakini kisha baadaye akawa katika vipenzi vikubwa kama alivyozungumza Mtume sallam katika hadithi, khiyaruhum fil jahiliya khiyaruhum fil islam idha faquhu, wale ambao walikuwa ni mabwanyenye wakubwa katika ujahilia, basi vile vile wakiingia katika Uislamu wapewe cheo. Kwa hivyo Saidina Umar akawa katika vipenzi vikubwa na watu ambao kwamba ni mukarabina mbele ya Mtume Muhammad sallam, na alikuwa na tabia kwenda kwenye jabali mpaka lile jabali likaitwa Maka, likaitwa Jabal Umar, na ilikuwa kabla ujahilia jabali hilo kiitwa Al-Aqir. Daraja yake manazil Bani Umayya bin Ka'b, alikulia katika Makureshi pale pale Maka, na katika sifa ambazo alikuwa amepambanukana nazo sana, alikuwa katika wale waliobahatika, yani ulama, na vile vile alikuwa katika wale waandishi ambao wanajua kuandika, na kazi yake ilikuwa ni kazi ya urithi. Sana alikuwa yeye akichunga ngamia Wakati alipokuwa yeye ni mdogo, raia lilibil, alikuwa akichunga ngamia fil ali, kwamba yeye ni mdogo kidogo. Babake Khattab alikuwa ni ghalidh kidogo wakati huo, kwa lugha ya leo, yani kidogo alikuwa ni mkali mkali babake, si mtu wa kutaka machezo machezo namna hiyo, alikuwa kidogo mkali mkali katika muamala wake. Na utaona mara nyingine ule ukali pia usaidia, ukipita kiasi mabala, lakini mara nyingine usaidia, mara nyingine ukiwa uko strictly, ndio utaona Sayyidina Umar alivyokulia, alikulia tofauti na wenzake Makureishi, kwa sababu pia muamala ambao waliofanyiwa na baba yake ulikuwa si muamala wa machezo. Na angalia sifa nzuri ambayo walikuwa nao Makureishi au Waarabu. Waarabu wana tabia mara nyingi zile sifa au zile kazi ambazo wao walikuwa wakizifanya, basi watoto wao pia huwa wakirithi. Utakuta mtu babake alikuwa ni shujaa, nasikia na mtoto wake atakuwa ni shujaa. Sisi ambao kwamba ni shida, wazazi wetu mara nyingi sana wakiondoka na kazi zao ambazo wanazifanya wao, ni wachache ambao wanaendeleza ile miondoko na zile kazi ambazo waliozifanya wazazi wao. Lakini Waarabu ni kama Wahindi, hata ukafika university utakuja kufanya kazi ya babako ni supermarket, lakini kazi ya kujiajiri, kazi ya kujiajiri mwenyewe. Lakini sisi mara nyingi hutegemea kazi za kuajiriwa. Lakini Makureishi sana katika sifa nzuri walikuwa nazo, walikuwa si sana wao kupenda kazi za kuajiriwa. Na kama mtu atafanya basi atafanya kisha atafungua kazi yake. Na hivi ndivyo takana. Nakumbuka hata mzee marehemu baba yetu alikuwa akituambia mambo kama haya, yani mfanyeni kazi kwa watu, lakini mwisho mujiajiri, kwa sababu siku zote utakuwa ni mtumwa wa watu wewe, na mambo kama haya. Kwa hivyo Sayyidina Omar alirithi mambo kama haya kutoka kwa mzazi wake, kazi za uchungaji na upande wa halati zake za Bani Makhzum. Na vile vile Sayyidina Omar alikulia na ushujaa wal musaraa. Na sisi tuna michezo yetu ambayo kwamba tulicheza wadogo au wazazi wetu waliopita, Mungu awarehemu, walikuwa na matezo yao wakiyafanya. Tuseme kuna watu kuteza dumna, kuteza bao, kulikuwa na kirumbizi, sijui kulikuwa na mambo. Na Waarabu nao pia walikuwa na matezo yao ya zamani walikuwa wakiyafanya kabla Uislamu. Mmoja alikuwa ni musaraa, kama mfano wa wrestling vile, wakipenda sana kuishikana mieleka wao kwa wao, kuonesha zile nguvu na ushujaa. Manake wakati wa zamani ilikuwa ni ubabe, ni mali, ni uwe na vijana wa kiume, uwe na nguvu, ndio utakuwa na satwa katika jamii. Lakini ukizaa mtoto wa kike ukionekana dhaifu wewe katika jamii hutambulikani wakati huo, mpaka uwe na satwa. Na Saidna Omar alikuwa ni shadidi vile vile, alikuwa na satwa kwa sababu yeye kuanzia udogo tayari anajua mambo ya kupigana na mambo ya musaraa na mambo mengine. Mbali alikuwa na rukubul khaili, alikuwa anajua mambo ya furusia, yani mambo ya kupigana vita na kupanda mafarasi, kama vile tunavyoonyeshwa kwenye masinema leo kina sultani za kuwafundisha watoto wao wakiondoka washike mamlaka yao. Basi Waarabu walikuwa na tabia kama hiyo. Kwa hivyo aliukia katika mambo kama haya. Bali Saidna Omar alikuwa anajua mambo ya mashairi, ndio nikakwambia alikuwa pia akitunga mashairi, ana methali zake ambazo kwamba ni nzuri, ukifungua katika vitabu utazipata. Na mambo haya Saidna Omar ya ushairi na malenga na ushujaa mengine aliweza kupata katika soko. Zamani katika ujahilia kulikuwa na masoko, kwa sababu Makureshi walikuwa ni wafanyaji biashara wakisafiri sehemu mbalimbali. Hata Mwenyezi Mungu mwenyewe katika Qur'ani ametaja sura yao Makureshi, ni kwamba wao walikuwa na biashara wakisafiri kwenda Yaman na Sham wakati wa kusi na kaskazi. Walikuwa ni watu wa biashara, si watu wa kukaa ovyo. Mara nyingine wakienda Yemen wakiangalia vitu gani ambavyo kwamba hakuna Maka na Madina, wakaenda wakipeleka kule. Kama leo tuko msimu utukwe nazi huku kwenda kauze Tanzania, kisha ukaenda Tanzania waangalia vitu ambavyo kule ni rahisi, kwetu ni ghali, mkaja mkauza. Kwa hivyo Arabu walikuwa ni wafanyaji biashara, si watu wa kukaa. Ndio utaona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia kutoka udogo alifanya biashara ya Sayyidatuna Khadija radhiallahu anha akiwa yeye ni mdogo kabisa.
Wengine tuambia miaka 12, akaenda safari nyingine miaka 18, tena baadaye ndo akaja miaka 25, ndo ikaja zawadi ya Khadija radhiallahu anha. Kwa hivyo Sayyidina Umar alikuwa vile vile amekulia katika masoko kama haya, masoko ya biashara. Na wakati huo kulikuwa na soko kubwa likiitwa soko Ukadh, ambao ile jikana kwamba ilikuwa kama ni headquarter. Magwiji Waarabu, wafanyabiashara, swanadid, Makureshi, wazee wa kijiji na mitaa walikuwa wakipenda kukutana sokoni. Na hii ndio ilikuwa wazee wetu zamani wakiweka mabaraza, walikuwa wakikaa pamoja wakijadiliana, wakileta methali, tukaambia wahenga walisema kadhaa. Huwa ni watu wamekaa wakazungumza mambo ya busara. Leo mabaraza yetu sisi hayazungumzi mambo ya kujenga, mambo ya siasa, mambo ya kusengenya, mambo ya nini, mambo mengine hata hayana maana. Lakini zamani zilikuwa baraza ziko, lakini baraza zile zilikuwa zikitoa mashairi ndani yake, zikitoa mafunzo aina mbalimbali. Na Sayyidina Umar radhiallahu anhu pia aliwahi kupata mafunzo kama haya haya ambayo kwamba ya kibiashara, kiasi ambacho kwamba kilimfanya Sayyidina Umar ni mmoja katika matajiri pia walikuwa kitambuliwa katika jamii wakati huo, kwa sababu ya utendakazi wake na biashara zake kuanzia mdogo mpaka kukulia kwao. Na haya ndio yakamfanya Sayyidina Umar akaweza kupata faida kubwa na kuhesabika kwamba yeye katika watu ambao ni matajiri wa Maka wakati huo, vile vile ni katika ashraf, ni katika watu watukufu ambao wanatambuliwa. Katika sifa nzuri ambayo kwamba alikuwa nayo hata kabla ya Uislamu, Sayyidina Umar alikuwa yeye ndiye safiri au akiitwa safiru Quraysh, alikuwa ndiye balozi wa Makureishi. Sayyidina Umar alikuwa yeye ndiye balozi wa Makureishi. Kwa nini? Wakati wowote iko ikipatikana vita, tena hasa wakati huo kulikuwa na washairi special wa kushambulia, kulikuwa mashairi wa kusifu, kulikuwa na mashairi ya kila aina katika zile bahari au buhuru shairi. Kwa hivyo Sayyidina Umar ikitoka jambo lolote, vita baina ya kabalia ya ukabila, Waarabu kidogo walikuwa na tabia ya ukabila wakati huo, na wengine wasema mpaka sasa ukienda nchi sana wanapenda sana mambo ya kaumia kaumia. Ukienda kule kitu cha kwanza ulizwa kabila yako ni nini. Haya ni mambo hayaondoki, yalianza kuanzia nyuma huko na mambo kama haya. Kwa hivyo ikitokea vita baina ndugu wawili au kabila mbili, mara nyingi akiitwa Sayyidina Umar na akiweza kufanya sulhu. Kwa hivyo ndo akaitwa balozi wa Makureishi. Kwa hivyo akakulia katika bia au environment au mazingira ambayo kwamba ya Kiarabu ya kijahilia, na wakati huo walikuwa wakiabudu masanamu kupitia kwa dini ambazo kwamba walorithi kutoka nyuma, na katika sifa za jahilia ambazo zilikuwa wakati wao, katika mabaya ambayo walikuwa nayo walikuwa Waarabu wakati huo, sijui sasa, sitaki kuingilia sana mambo ya kabalia, lakini walikuwa wakipenda sana shizi, wakipenda tembo na wakipenda sana wanawake, mpaka zikatoka bahari za kina Ghazal. Na Mtume Muhammad sallam pia alifanyiwa ghazal mbele yake. Ukienda katika adabu la Arabi utazikuta mambo kama haya, na Uislamu haukuja kuzitilia nguvu, lakini iliziondosha polepole polepole, kama vile kuondosha utumwa na mambo kama nyingi. Kuna mambo mingi za bahari za shairi. Haya ni baadhi ya Ustadh Nasir, fadhali ya akhi. Ustadh Nasir bana, namtambua ni katika wale ambao tulisoma pamoja Sudan, Jamia Afrika Al-Alamuya, ni educationist yeye, na inshallah nitampatia nafasi na yeye hata kama dakika 10 15 mwisho awe atazungumza haya yote ambayo tumekuja. Nimefurahi kwa ziara yake. Naam, tutaje kusilimu Sayyidina Umar. Kuna riwaya mbalimbali ambazo zinazungumza kuhusu kusilimu kwa Sayyidina Umar au kuingia katika Uislamu Sayyidina Umar. Vitabu vya sera na za athar zimepokea kwamba moja katika masiku ambayo Uislamu tayari ushaingia polepole, na ilikuwa Uislamu ulivyoanza ulianza kwa siri, kwa sababu serikali mbovu ya ujahilia ya kufri na shirki, ilikuwa Uislamu ulianza gradually pole pole.
Na hii ni dalili kwamba mambo mengine mazuri mazuri yakianza pia yaanze polepole kwa siri, kisha mpaka baadaye Mwenyezi Mungu alipomamrisha kwa sasa ni paruanja, hakuna tena mambo ya kuficha. Kwa hivyo katika wale wachache wachache waliosilimu mwanzo mwanzo, Saidna Omar pia wale katika top 40 wale wa kwanza 40 alawalina, wale mmoja as-sabiqina alikuwa ni Saidna Omar. Riwaya inazungumza hivi, baina alipokuwa Saidna Omar radhiallahu anhu akitembea Maka, na wakati huo alikuwa amedhihirisha uadui wake dhidi ya Mtume na dhidi ya Uislamu. Alikuwa yuko na wameshopoa upanga wake au ametia upanga wake, yani mutakallidan bisayfihi. Mwida akakutana na jamaa mmoja barabarani, na huyo alikuwa katika Bani Zuhra. Akamwambia, ya Omar, wewe mbona ushika upanga wewe? Unani, wataka nini? Bwana akamwambia, mimi wallahi zaidi nalokusudia nataka kumua huyu Muhammad ambaye yeye alikuja na dini yake mpya. Makureshi wengine walikataa dini ya Uislamu kwa sababu kwamba Mwenyezi Mungu hakuwatia nuru yao, japo wao walikuwa na Mtume Muhammad sallam, lakini walikuwa ni mutamasika na zile dini ambazo waliozirithi kutoka kwa babu zao. Akamwambia, wewe wamtaka huyu Muhammad ambaye ni Banu Hashim? Akamwambia naam. Akamwambia, wewe wataka kumua Muhammad, kwani wafikiria kina Bani Zuhra ambao ni kina mamake Amina na Banu Hashim watakuacha kwamba ati wewe ni shujaa uende kumua Muhammad, wewe utamweza Muhammad? Haya ni maneno ambayo yuwamzungumzia Saidna Umar radhiallahu anhu. Amwambia huyu Muhammad yeye amekuja na dini yake, dini nyingine, watu wameachana mke na mume na mambo kama haya. Akamwambia la, wewe kwanza nitakwambia kitu kimoja, mtu paa uzimba lake. Akamwambia kwa nini wewe wadai kwamba ni adui wa Kiislamu wamtaka Mtume Muhammad? Wajua hili jambo kwamba nyumbani kwenu liko? Amwambia nini? Amwambia nyumbani kwenu hili jambo liko. Akamwambia nani? Akamwambia nenda kwa dada yako Fatima binti Khatabu ukaangalie kuna nini nyumbani kwako mwanzo. Nenda ukamwangalie shemeji yako Said bin Zaid huko, ndio utajua kuna nini. Amwambia kweli? Amwambia naam. Wewe wadhani kwamba imekuja dini hii, dini ambayo kwamba alokuja wa Muhammad, kwa taarifa yako ishaingia nyumbani kwenu. Alipiga bautani, akatoka akarudi, akawa anaenda kuingia nyumbani kwao kwenda kuangalia ambaye ilikuwa nyumba ya dada yake Fatima binti Khattab radhiallahu anha. Na hapo hapo kulikuwa kuna katika wale ambao watumwa waliowatahuri, alikuwa kuna Khabbab ambaye katika masahaba watukufu wote walikuwa wakisomesha na Qur'anul Karim. Basi Sayyidina Umar akaingia na vishindo, mlango ulikuwa umefungwa na dini ilikuwa ikitangazwa kwa siri. Sayyidina Umar akagonga mlango kwa vishindo. Basi jamaa akisikia Sayyidina Umar vile alivyogongwa kule mlango, jamaa ndani walijua kwamba huyu bwana Umar amekuja. Sayyidina Umar radhiallahu anhu atakuwa ni yeye bila shaka si mwingine. Basi kwa ushujaa dada yake hakuogopa kumfungulia, akatoka kwa makini akaenda akamfungulia kaka yake Sayyidina Umar bin Khattab. Basi akiingia akawakuta na mwenzao mwingine shemeji yake yuko hapo, walikuwa wanasoma Qur'ani wakisomeshana Qur'ani. Sayyidina Umar alikasirika sana. Riwaya tuambia alimpiga mpaka Khabbab, na Khabbab wakati alikuwa ni mtumwa, waliweza kumpiga Khabbab, akaweza kumtandika mbao mpaka dada yake kwa hasira ambazo kwamba alokuwa nazo, yani kama kumwambia mimi haya mambo nayazuia huko nje, kumbe nyumbani kwangu kwenyewe. Ndio haya mara nyingi watu hufeli. Sisi sana hupenda sana kuwakanya watoto za watu, si nani na nani, lakini nyumbani kwake mtu kumemshinda, mke wake, watoto wake, yeye yuko mbele katika kuangalia mambo. Lakini mara nyingi mtu huanza kwake, fabda binafsika wa andhir ashirataka alaqrabin. Mtume Muhammad sallam alipoamrishwa kufanya dawa, Kwanza aliambia watu wake, akawaita kina Ali, kina Fatma na familia yake, akawapa dawa na akamwambia Fatma, sali min mali mashiti fa inni lan ughni anki yawm alqiyama, mwanangu Fatma, niombe chochote utakacho pa duniani, lakini kesho sina fungu juu yako. Leo niombe utakacho mwanangu, mali wataka nini, lakini kesho usije ukaona na babangu ni mtume au babu yangu ni fulani, kwa ukoo wako nasaba yako kwamba hii itakwenda kukusaidia. Fa idha rufikha fi suri fala ansaba bainahum yawmaidhin wala yatasalun. Mwenyezi Mungu asema likisha kupigwa parapanda siku ya Kiyama kutakuwa hakuna baina ya nasaba wala hamutaulizwa. Kila mmoja ni rabi nafsi, na kila mmoja ni amali yake, na kila mmoja ataulizwa na kile ambacho kwamba alichokichunga. Baada ya kumpiga mbao vibaya dada yake akawa sasa yualia, akamwambia wewe nipige, lakini sisi msimamo wetu tushaamua la kufanya. Baada ya muda mchache alianza ile imani kumwona dada yake yualia na kumpiga yule ambaye aliyoko pale au wale walioko pale, akarudi nyuma kidogo, imani ikamngia, akaanza kufikiria, akarudi nyuma Sayyidina Umar. Na jamaa vile vile walikuwa wakiendelea kusoma Qurani, akaanza kunyamaza kidogo, wenzake walikuwa wanaendelea vile vile kusoma Qurani, akawa wanasikiza Qurani na soma. Riwaya nyingine alisema alitaka kuushika ule msahafu, ilikuwa ni magombo yameandikwa, alitaka kushika, kutaka kujua kitu gani kimeandikwa na kitu gani kinasoma, lakini dada yake akamkataza, akamwambia la, mpaka uende ukatawadhe ukafanye hivi na hivi. Sayyidina Umar akakubali, ndio hapo akaenda akatawadha, akija akaisoma. Akija kuisoma ilikuwa ni suratu Taha kama ilivyokuja kwenye Qur'an. Bismillahir Rahmanir Rahim, Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzila mimman khalaqa al-ardha was samawati al-ula ar-rahmanu 'ala al-'arshi istawa lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa ma bainahuma wa ma tahta ath-thara wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu as-sirra wa akhfa Allahu la ilaha illa huwa lahu al-asmaul husna. Riwaya tuambia ilifika mpaka hapa. Maneno mazuri, maneno matamu. Mtu akiwa ni mshairi, akiwa ni Mwarabu ambaye Makureshi ndio alikuwa fasaha zaidi, na Qur'ani iliteremka kwa lugha ya Makureshi, na ushujaa ambao ulioko wakati wa Mtume, mashindano yaliyoko yalikuwa ni ugwiji au ushujaa wa kushindana lughatul Arabia. Ndio taona wale washairi wa Kiarabu ilipokuja Qur'ani iliwatia kidaka, kina Hassan bin Thabit radhiallahu anhu na wengineo ambao walikuwa ni washairi wajulikana, walikuwa ni washairi mukhadram ambao waliishi jahilia na waliishi katika Uislamu. Wakaulizwa, mbona mashairi yenu mko sitamu? Akasema la, akasema a'dhabu shiri akdhabu au a'dhabu shiri akdhabuha, katika mashairi ambayo kwamba yalikuwa mazuri mpaka useme urongo. Lakini Uislamu umekuja na limit na Qur'ani imekuja imekuwa tena hakuna cha mashairi wala lughatul arabia, kwa sababu Qur'ani ina ijaz na mambo kama haya. Kwa hivyo Sayyidina Umar akaweza kumathiri yale maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Riwaya tuambia pale pale alipoisoma suratu Taha, sharaha Allahu sadrahu, Mwenyezi Mungu akakikundua kifua chake, akaitia nuru, akautia Uislamu ndani yake. Sayyidina Umar akarudi nyuma, akamwomba msamaha dada yake, akatoka akamuuliza dada yake, aina Muhammad, Muhammad yuko wapi? Akamwambia nenda katika nyumba ya Darul Arqam, ambao Waislamu walikuwa wakifanya dawa kwa siri. Hapo hapo Sayyidina Umar akatoka tayari ashapiga shahada mbele ya dada yake, aenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipofika hapo akabisha hodi katika Darul Arqam ambayo ndio ilikuwa ikifanya dawa kwa siri ya Uislamu. Ikigongwa nani? Akagonga hapo, akasema ni Umar mimi, Hamza yuko hapo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweza pia kutia nguvu Uislamu kwa masahaba wawili ambaye ni Hamza ambaye bin Abdul Muttalib ambaye ni ami yake Mtume Muhammad sallam, Na vile vile Saidna Umar, manake hata alipokuwa kutana njiani akakutana na mtu mwingine kwenye vishindo, akamuuliza Umar, wewe waenda wapi Umar, wewe mbona na vishindo? Akamwambia naenda kwa Rasulullah Muhammad sallam. Akamwambia abshir, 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 abshir ya Umar. Akamwambia nini? Anasema wallahi mimi nimsikia Mtume Muhammad sallam akisema Allahumma ayyid alislam bi ahadi Umarain, ya Rabbi utie nguvu Islamu kupitia kwa Umari wawili. Alikuwa kusudia Umar bin Khattab na alikuwa kusudia nani? Amr bin Hisham ambaye ndiye Abu Jahal, kwa lugha nyingine kiitwa Abul Hakam. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweza kumtakabalia kwa upande wa Saidna Umar radhiallahu anhu. Kwa hivyo alipofika pale, jamaa walimtambua, jamaa wengine walishika upanga. Hamza akasema Rasulullah, niachie mimi. Mtume akamwambia la, hakuna lolote, huyo ni mwanadamu tu kama wanadamu wawili. Ikiwa Umar amekuja na kheri ataipata kheri, na kama Umar amekuja na shari basi ataipata shari, mfungulieni. Lakini inshallah amekuja na mazuri, amekuja na kheri. Basi pale pale alipofunguliwa mlango wa Darul Arqam, Saidna Umar radhiallahu anhu pale pale Mtume akamwambia aslim ya Umar. Hajamaliza maneno, Saidna Umar akapiga shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Saidna Umar akaweza kuslimu, na baada ya kuslimu tena wajua tena moto moto hapo, akamwambia Rasulullah, mbona tuko mahali kama hapa? Fabima liikhtifa ya Rasulullah? Akamwambia faqultu, Umar mwenyewe asema hivi, ya Rasulullah, riwaya amepokea mwenyewe Saidna Umar asema faqultu, nikasema ya Rasulullah, alasna ala alhaqi in mitna au huyina au in mutna au huyina, je, sisi hatuko juu ya haki tukifa au tukiwa hai? Hatuna haki, tuko juu ya haki hapa? Akamwambia bala. Basi akasema walladhi nafsi biyadihi innakum ala alhaqi in muttum au huyitum. Akamwambia kwa nini na hapa kwa yule Mwenyezi Mungu ambaye nafsi yangu iko katika mikono mwake au mikononi mwake, nyinyi nyote mko juu ya haki, mkiwa hai mkenda mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi fakultu, Umar asema nikamwambia Mtume, fabima likhtifa, kwa nini twajificha? Twamwogopa nani? Mbona tutangaza dini kwa siri? Twamwogopa nani sisi? Walladhi ba'atha bilhaqi latakhrujanna. Ya Rasulullah, na mimi naapa kwa yule ambaye alokutuma wewe kwa haki, tutatoka au utatoka, tutatoka au utatoka. Sayyidina Umar asema fakharajna fi sifain, fi safain, Hamza ahaduma wa ana fil akhar, tukatoka safu mbili, Hamza yeye yuko na safu yake na mimi niko na safu yake. Hatta dakhalna almasjida, mpaka tukaingia msikiti wa Haram. Fanadhartu ila Quraish, Makureishi waumia, mmoja katika mashujaa, watu ambao wanategemea balozi wao mkubwa ametoka katika dini yao ameingia katika dini ya Uislamu. Asema nikatoka mbele ya Makureshi, Makureshi wanitizama mimi huku akimtizama na Hamza. Angalia miujiza ya Mwenyezi Mungu na kudra yake. Sera yatuambia Saidna Hamza alislimu idadi yake ikiwa yeye wa 39, namba 39. Omar aliposlimu yeye alikuwa ni wa 40. Baada ya kuslimu siku tatu Hamza akaslimu Saidna Umar. Kwa hivyo kupitia kwa hawa mashujaa wawili au mabwana wawili, Uislamu ukaweza kupata nguvu tena, ikawa ndio sababu ya kudhihiri. Na sababu ya kuslimu Hamza kama tulivyosoma madrasa, siku moja Abu Jahali aliweza kumtukana Mtume Muhammad sallam kwa matango ambayo kwamba sio mzuri. Akatoka jamaa moja akaenda kwa Hamza, na Hamza alikuwa kazi yake ni kuinda. Akamwambia, wajua habari zilizoko mtaani huko Maka? Akamwambia, la, leo mtoto wa ndugu yako Muhammad hakubakishwa, hakubakishwa leo. Amesema nini? Kadha kadha kadha. Nani alomdhalilisha hivi? Akamwambia Abul Hakam, yani Abu Jahali huyo.
Abu Jahli anamtukana, anamuosha mtoto mwanangu, nitakwenda mimi. Akatoka na farasi wake kutoka msituni, akaingia Maka, akamkuta Abu Jahli yuko pale, akamtandika mbao Abu Jahli, kisha akatoka akamwambia, ikiwa umtukana Muhammad kwa sababu ya dini yake, basi wa ana ala dini Muhammad, na mimi na declare, natangaza kuanzia leo niko na dini ya Uislamu aliokuja na Mtume Muhammadin. Sasa akaenda kwenda kwa Mtume ambaye yeye ni mwanawe kizazi, huyu ni ami yake, na Sayyidina Hamza anaitwa yeye ni Sayyidu Shuhada. Na leo ukienda zako Maka kule, watu mpaka leo wanakwenda kumfanya ziara ya Hamza bin Abdul Muttalib Sayyidu Shuhada, ambacho kwamba kifo chake kilimuumiza sana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Uhud, ambao watu wote walikuwa wakipigana kwa panga moja, lakini yeye alikuwa akipigana kwa panga mbili. Ikawa sasa yeye tofauti na Sayyidina Umar, ikawa ni siku tatu. Waislamu alhamdulillah wakapata, ndio utaona wakati wa maandamano. Kwa hivyo hao ndio maandamano ya kwanza ya Kiislamu yalifanywa safu mbili, ikiwa safu ya kwanza moja ya Hamza na safu ya pili ya Umar radhiallahu anhuma. Wakaanza kushika safu huku wakipiga takbiri za Uislamu. Makureshi wakiumwa hawana la kufanya, wamedangana, wametabakwa, hawana la kutenda. Sasa ikawa hakuna tena mambo ya kuficha ficha na mambo kama haya. Basi Saidina Umar asema mwenyewe, yalipotokea mambo kama haya ikawa ndiyo sababu fasamani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Al-Faruq, mwenyewe Mtume akaniita Faruq. Huyu ni yule ambaye anaifarikisha, kuweka mbali baina haki na batil. Hii ni moja katika kusilimu au kisa kifupi cha kusilimu Sayyiduna Umar radhiallahu anhu. Naam, sasa tuingilie kidogo, Sayyidina Umar alikuwa khalifa vipi? Yani mubayatu Umar radhiallahu anhu. Sayyidina Umar, ukisoma katika sira, vote ilikuwa sampuli nne wakati wa Mtume Muhammad sallam, zilikuwa vote sampuli nne au kubaiwa sampuli nne, na kwamba zingine mpaka leo baadhi zake zinatumika. Khilafa iliyokuja baada ya Mtume ilikuwa ni intikhabia shuria, iliyokuwa ikipita kwa ushauri ya masahaba. Mara nyingine ilikuwa ni bai'a, mtu anaweza kubaiwa. Mara nyingine ilikuwa ni bai'atu ahdi, ni kuandikiwa mkataba, yule khalifa ana propose mtu fulani, alafu mtu fulani kinakaliwa kikao, wale ambao wanaitwa ahlul halli wal aqdi. Kuna watu ambao kama kwa leo tunaweza kusema ni bunge, wakaweza kupitisha. Na Saidna Omar alipitia kwa hii vote sampuli hii, ama Saidna Abubakar alipitia kwa ile ya intikhabia ya kuchaguliwa mtu fulani, kisha wakaja wengine wakaja wakasupport. Kama mfano leo tuweza kumpropose mtu yote hapa, tukaseme fulani atakuwa ndiye MCA au fulani atakuwa ndiye kiongozi, fulani atakuwa ni imamu, kisha wakaja watu wengine walioko pale wakaja wakaunga mkono. Hiyo ni sampuli nyingine katika sampuli nne za upande wa bai'a. Sasa upande wa Saidna Umar ilikuwa ndio hiyo katika bai'atu ahdin, ni upande wa kuandikiana baada ya proposal kutoka kwa nani? Kutoka kwa khalifa ambaye alipendekeza from his experience au kulingana na observation ambayo kwamba yeye aliona na akaeleza sababu kwa nini alimpropose Saidna Umar awe khalifa. Ilipokuja baada kutoka Khilafatu Rashida, ambao ni hawa Khulafa Rashidin, ndio wakaitwa Rashidin, ndio zikaja khilafa zingine, Khilafatul Umawiya, Khilafatul Abbasiya, zikaja mpaka kina Dolatul Uthman, ikaweza kuanguka khilafa 1924. Ilikuwa mambo ya kurithiana, mambo ya kumpropose mtoto wako au kumpa bai'a. Lakini wakati wa Khilafatu Rashida wote viongozi wakubwa walikuweko, wale waliobashiriwa pepo, na hakuna mtu ambaye yeye aliweza kumpropose nani mtoto wake. Jumla kwa watoto wao walikuwa Ni uadilifu. Japokuwa katika dola zingine zilizopita kulikuwa kuna tuhuma za baadhi ya wale makhalifa au wafalme ambao waliochaguliwa walikuwa na tuhuma aina fulani, lakini wakila khilafatu rashida hakuna. Na Mtume Muhammad sallam alibashiri kwamba baada ya kufa yeye, alkhilafatu baadi 30 sana, khilafa baada yangu mimi itakuwa ni miaka 30. Kisha baadaye kutakuja kuja utata, watakuja wafalme ambao wenye kuuma, wenye kunyonya raia, wenye kufanya. Na ukipiga khilafa kweli kuanzia Abu Bakar ukienda mpaka kwa Ali bin Abi Talib, mpaka wengine wametia mpaka Saidina Hassan ambao ni miezi 6 peke yake, utakuta imekuja takriban miaka 30 na miezi kidogo ya kuhesabu jumla zile khilafa zao. Hii ni kuonesha kwamba maneno ya Mtume Muhammad sallam yalikuwa ni wahyi na ni maneno ambayo kwamba yalikuwa ya ukweli. Kisha baadaye zikaja khilafa zingine, wengine wakaitwa makhalifa, wengine wakaitwa wafalme. Kwa sababu gani? Hawa peke yake waliitwa khulafa rashidina kwa sababu agreement yao waliokubaliana ilikuwa ni alkitabu wa sunna, na kuwa watafuata nyenendo za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndio utaona Abu Bakar kitu cha kwanza alifanya kazi ile ile ya Mtume Muhammad sallam ya kupeleka jeshi la Usama, baadaye tena ni kuwapiga vita wale murtadina na mambo mengine kama hayo. Kwa nilikuwa nasema nikomee hapa kubaiwa na kuvutiwa Saidna Umar, lakini al-Akh Ustadh Nasir amenishiria kwa ridha yake niendelee, lakini inshallah wakati wowote ukija hii nafasi ni yako na tutakutambua sisi. Sasa nataka kuzungumza kitu kimoja. Kila sahaba alikuwa na specialization zake ambazo Mtume Muhammad sallam alimsifu. Akasema fulani mfano ashaddu hayaan ala fi ummati Uthman, akasema ashaddu hayaan, na Saidna Umar alisifiwa kwa hivi, ashaddu ummati fi dinillah Umar, katika umma wangu ambaye alikuwa strong zaidi ni Saidna Umar. Wengine walisifiwa kwa ushujaa, wengine walisifiwa kwa ilmu, wengine walisifiwa kwa mirathi, wengine walisifiwa kwa haya, wengine walisifiwa kwa ilmu ya fiqh. Na kila sahaba utakuta amesifiwa kwa kazi yake ambayo waliotangaza zaidi. Si kwamba labda sifa zingine walikuwa hawana, lakini kwa kutangaza zaidi, kama leo tuseme walimu madrasa usomesha, lakini fani fulani akawa hodari, ule hodari kwa nahu, ule hodari kwa sera na mambo kama haya. Kwa hivyo Saidna Umar akasifiwa kwamba ashaddu ummati fi dinillah Umar. Sayyiduna Abu Bakar radhiallahu anhu yalipozidi maradhi yake, wakati yeye akhiru tarawih, katika akhiri ya umri wake, aliwakusanya masahaba wakubwa. Mmoja ni wale ahlul hali wal aqdi, akawaambia jamani, hali yangu ni hii mwaiona, na mimi wakati wowote naenda kwa Mola wangu na sitaki kuondoka. Mmenipa jukumu kubwa la khilafa, lakini nataka kumchagulia mtu ambaye atakuwa ni mtu wa haki na uadilifu. Sitaki kuondoka hili jukumu la khilafa, manake baada ya kuondoka mtume alipewa yeye. Hawa makhalifa wanne shekhe walijua wana jukumu la uongozi shekhe. Kuna wengine hata walikataa mwanzo, kina Imam Ali walikubali baadaye, kwa sababu waliona wale watu wakubwa waliokwenda kumuua Saidna Uthmani ni wale wale wengine wankuja kunivoti mimi kunibai. Akaona hapa kuna utata, hapa kuna unafiki na hakuna ukweli, na yeye ni mtu ambaye apenda amani. Lakini baadaye kuona kuokoa umma, afadhali akubali awe khalifa kuliko kutokuwa na kiongozi khalifa na mambo kama haya. Kwa hivyo akamwambia, mimi Kwamba hali yangu ni hii mnaona, na mimi kila nikiangalia nikipima katika hali zilivyo, napendelea nikiondoka mimi basi Saidina Omar awe ni madili yangu mimi, yani awe ni khalifa. Lakini al-amru ilaikum, jambo ni lenu, lakini mimi naona mbali zaidi. Akajaribu kuweta mmoja mmoja kwanza kutaka ushauri baina wengine, wakamwambia anta khalifa, wewe ni khalifa, angalia rai yako, waona ni vipi maoni yako. Basi kila mmoja akamjibu, lakini kuna wengine katika wao kidogo walikuwa na hofu, katika wale ambao kwamba walimshauri. Mmoja wa kwanza ambaye alitakuwa shauri Abu Bakar alimwita radhiallahu anhu ni Abdurrahman bin Auf. Akamwambia, hebu nipe habari kuhusu Saidna Umar, asemaje maoni yako? Akasema, wallahi maoni yako ni mazuri, isipokuwa naona Saidna Umar kidogo ana ugumu, yani yuko strong kidogo, yani kwa lugha nyingine mkali mkali kidogo. Yani mimi sioni kwamba Saidna Umar alikuwa ni mkali, na ukali wake ulikuwa ni ukali wa dini, na tutapiga mifano na ukali wa haki. Abubakar akamwambia, wewe wamuona kidogo ana ugumu au ukali, lakini mimi namuona hakuna mtu pole kama yeye, na naona hakuna mtu ambaye kwamba anastahiki katika watu wengi ambao kwamba tuliokuwa nayo isipokuwa mtu kama huyo. Kwa hivyo ikiwa ni hofu, naomba ni hofu, kwa sababu sina hofu, kwa sababu mimi siwezi kumpa jukumu mtu ambaye kwamba haliwezi, kesho mimi nikawa ni masuhulia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mimi naona huyu ni mtu mmoja maridhia, na mtu mmoja ana insafu, atakuambia kweli na haki, na alikuwa pendi kona kona. Ndio utaona wanafiki hawampendi Saidna Umar, tukubaliane, kwa sababu ni mtu straightforward, yeye hapendi mambo. Na utaona katika khilafa yake hakuna mambo haya. Huu upinzani yasemekana ulikuwa kutoka wakati wa Mtume, zingine zikija aya zikibainika, lakini ilikuwa ziko underground zimefitika. Wakati wa Abubakar kidogo kukawa na utata utata katika wale Waarabu wengine sio masahaba ambao walihitaji katika nchi zingine za Yamama na nchi zingine. Ama wakati wa Saidna Umar kulikuwa ni chama kimoja, hakuna multiparty, hakuna unafiki kulikuwa. Kwa sababu gani? Ya ule msimamo ambao alokuwa nao. Ndio ile tukaambiwa haithu ma takunu yumar alaikum, vile mtakapokuwa ndio mtakapoongozwa. Mkiwa raia matata matata, utakwenda kupata viongozi matata, lakini mkiwa raia strong ndio mtapata kiongozi strong. Kama siku moja Saidna Umar aliwaambia jamaa, mkiniona mimi niko kwenye jongo jongo, mtanitukulia hatua gani? Wakamwambia, sikiza, hatukunyoshi kwa ulimi, tutakunyosha kwa upanga. Alhamdulillah, Saidna Umar akafurahi kupata shab, taifa ambalo liko ngangari kabisa na msimamo wa imani na msimamo wa dini. Akamwambia, la, mimi siwezi kuacha jambo kiholela, kuacha mtu ambaye ni kigeugeu. Akamwita Uthman, nipe habari. Akamwambia, wallahi udhahiri Saidna Umar hatuna shaka naye yeye, lakini undani anayejua ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia undani atahukumu ni Mungu, sisi hatuwezi kuhukumia undani wa mtu au nia yake bwana, sisi tutahukumu dhahiri. Hata Saidna Umar amesema maneno yake, mtu akija na mazuri tutamchukulia yeye ni mzuri, hatujui ndani ya moyo wake, na mtu akija na ubaya tutamchukulia na ubaya, ndani yake hatujui, ni Mola ndio ajua. Mungu ndio atakayehukumu mambo kama haya. Hata kuna hadithi moja Mtume asema, inni lam umaru an unaqiba ala qulubi nnas wala ashuqa butunahum, mimi sikuletwa duniani kuja kutoboa nyoyo za watu au kuja kupasua matumbo. Nini manake?
Kutaka kujua ndani ya moyo wako. Mtume anakuwakilisha dhahir. Kuna mambo mengine anapewa wahi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini undani ajua ni Mola, undani ajua ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wala kutambua matumbo nini, kutapasua matumbo, sitaki kujua nkula halali nkula haramu, wewe na Mola wako, usiweze kumhukumia mtu bwana. Haya masala haya ni masala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Undani wetu tutakwenda kuhukumiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Thumma yubathuna ala niyatihim, kila mmoja atafufuliwa kulingana na nia yake. Waweza kuwa dhahiri ni mzuri, ndani pengine siwezi kujua na mambo kama haya. Kwa hivyo Sayyidina Uthman akamwambia vile vile, akamwambia naam, basi inshallah hakuna neno. Akamwita Talha bin Ubaidillah, akawaita na masahaba wale ahlul hali wa hali waqdi, akawaita wote na kila mmoja akampatia maoni yake. Mwisho akamwambia, sikizeni, wallahi kama kuna jambo lolote ambalo kwamba maniogopea mimi, wallahi mimi naogopa zaidi kuliko nyinyi. Kesho nikapambana na Mola wangu niwachie mtu ambaye ni kigeugeu. Lakini wallahi kila nikiangalia na kushauri moyo wangu na kufanya istishara na Mola, istakhlaftu ala ahlika khaira ahlika, wallahi katika watu ambao nawacha bora, sikumwona mtu bora wa kumwacha isipokuwa ni Sayyidina Umar. Na wale ahlul halli wal aqdi mwisho wakakubali maoni ya Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu, ukaweza kuandikwa. Na hapa nitakomea ule mkataba ambao uliandikwa kuhusu ahadi ya Sayyidina Umar kupewa khatamu ya khilafa au ya uongozi. Akasema, hadha ma ahada Abu Bakar bin Abi Quhafa ila almuslimina, haya ni makubaliano na ahadi ya Sayyidina Abubakar pamoja na Waislamu wote. Shona amba baad, akaandika maneno mazuri, akasema mimi ni mzima. Akasema riwaya sema alipotea nafahamu kidogo. Sayyidina Uthman alikuwa mwandishi, akamngojea mpaka amalize. Alipokuwa yuko conscious, yuko sawa, ndio akaandika amma baad fa inni kad istakhlaftu alaykum Umar bin Khattab, mimi nawekea khalifa juu yenu Umar bin Khattab, wala maala ilaykum, wala sikuwapia wala kuwatakia mabaya ilaykum. Basi akaandika mkataba wote ukakubaliwa, ukatiwa saini mkataba, na yeye mwenyewe akatia saini, na Waislamu wote wakashuhudia mkataba kama huu. Kwanza wakapewa ahlul aqdi, kisha baadaye kesho tutaisoma, wakapewa wale raia ambao walioko pale, ili wakati wowote Sayyiduna Abu Bakar radhiallahu anhu akenda kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, basi uwe khalifa tayari, hakuna haja kupiga kura wala kufanya vipi, utakuwa Uislamu tayari ushapata uongozi. Kuna watu kidogo waliolewa vibaya, especially Mayahudi. Yaani kitu ambacho wao kiliwashangaza, ati kwa kuwa kwa lugha leo useme salala, mtume hajazikwa, watu wapigania uongozi. Hii hatutaki tena kuzungumza haya, tushazungumza miaka miwili iliyopita. Ndini maana khilafa ulianza vipi, anwa'ul bai'a sampuli ngapi, tulizungumza. Kwenda kwenye mtandao Masjid Shella utazipata habari kama hizi inshallah. Lakini Saidina Ali aliwatetea, akamwambia Myahudi kitu kimoja, akamwambia sikiza, afadhali sisi Waislamu mtume hajazikwa, jamaa washafanya bidii kupatikana kiongozi kwa muda siku tatu. Nyinyi mlipookolewa na Nabii Musa kutoka kwa vitimbi vya Firauni ilipopigwa bahari kwa fimbo, miguu yenu haijakauka mlipovuka ng'ambo, mkawakuta jamaa waabudu masanamu, mkamwambia Musa, hatumtaki tena Mungu wenu, tunataka Mungu wa hawa. Nani mwovu zaidi? Alhamdulillah, twafurahi hata kama kulitokea tug of war, mvutano mvutano, lakini kalimatul wahida ilipatikana na kiongozi akapatikana. Mtume hajazikwa, kiongozi achapatikana. Nyinyi maguu yenu hajakauka kuvuka baharini, mwatoka kwenye ufuo, hamumtaki tena Mungu, mwataka masanamu. Nani aliokuwa mwovu zaidi? Sayyidina Ali akawatia kidaka. Hatupendi kusema sana, lakini hizi ni fatwa za kuwachapa. Katika balagha kuna linafrudh. Linafrudh Ni mtu mpe jawabu kwamba umelazimika. Dawa ya moto ni moto, sio? Kwa hivyo saa ingine ule moto mpaka umpatie moto mtu, takabur ala almutakabbir ibada na mambo kama haya. Inshallah leo time yetu ni 1 hour na tumalizia saa 12:30 ndio wakati wetu. Inshallah kesho tugusie kidogo ule mkataba ambao kwamba uliokubaliana, kisha tuingie fadhaili Saidina Omar pamoja kuangalia na haiba ambayo kwamba alikuwa Saidina Omar, kisha tuangalie baada yake Saidina Omar katika khilafa alifanya nini, na mwisho tutakuja katika mauaji ya Saidina Omar. Ajabu kitu kimoja, hawa makhalifa wote wanne takriban wote ni wakweza wa Mtume, tukubaliana wote ni wakweza wa Mtume. Saidina Ali kamwoa Fatima, au sio? Saidina Omar kamwoa nani? Hafsa. Saidina Uthmani kaoa nuru mbili, Ruqayya wa Umm Kulthum. Na Saidina Abubakar kaolewa mtoto wake na Mtume Muhammad sallam. Kwa hivyo hawa wakweza wake, vipenzi vyake Mtume Muhammad sallam, wao walikuwa wanastahiki zaidi, kwa sababu si rahisi kuingia nyumba ya Mtume Muhammad sallam, ambao the best royal family ulimwengu mzima, hakuna family bora kuliko Alu Baiti Nabii sallallahu alaihi wasallam. Na ajabu kitu kimoja la mwisho, wao wote waliuawa isipokuwa Abubakar peke yake. Hii ni dalili kwamba viongozi wazuri duniani hawatakikani, wasema kweli hawatakikani, watapotezwa. Na hii system iendelea mpaka yaumul qiyama, wakadhalika yafalun. Kila wewe ukiwa na haki na ubadilifu katika jamii yetu, wewe hutakikani. Na hata kina Amerika, kina nani, Mayahudi wakina mahali kuingilia katika vote, wanaingilia, wanataka kumweka rais au kiongozi ambao wao wenyewe wataweza kumtumia, isipokuwa Saidina Umar pekee, Saidina Abubakar ndiye aliweza kufa kitandani kwa amri ya Mwenyezi Mungu ambaye kwamba tulizungumza katika mwaka uliopita. Inshallah hapa tutakoma na baadaye kama kuna swali lolote kuhusiana na mada hii inshallah, fa ahlan wa sahlan. La ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arsh al-azim, la ilaha illallah rabbus samawati rabbul ardi rabbul arsh al-karim, la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arsh al-azim, la ilaha illallah rabbus samawati rabbul ardi rabbul arsh al-karim, la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arsh al-azim, la ilaha illallah rabbus samawati rabbul ardi rabbul arsh al-karim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatina lana fi dinina ma lil qutri untha wa dhakar. Rabbi wafiqna wafiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, wazil kulla halalan daima wa akhir atqiya ulama, nahza bi khair wa nufa kulla shar. Rabbana waslih lana kulla shu'un wa aqirra min rida minka al'uyun, waqdi 'anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusul manun, واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تخشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. سبحانه وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. أحسنتم.